Tuwahi kwa mtetezi. Na huwa kauli mbiu hizi tunazileta katika taswira au sura ya fumbo. Tuwahi kwa mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Watu hawaelewi kinachoendelea. Mwisho wa siku mimi kama mwenyekiti nakuja kufumbua fumbo. Mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kauli mbiu, lakini kauli mbiu yetu ni tiza, na tiza yetu imekuja katika sura ya kama fumbo. Mwaka jana wanakumbuka waliokuwepo, ima ikunyanyue au ikubwage. Tukaja na hadithi ya Mtume kwamba Qur'ani hii ima ikunyanyue au ikubwage. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Na kauli mbiu zetu huwa tunazidadavua kutoka ama katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba sasa kwa ruhusa yako niwarudishe katika screen tuweze kuona kauli mbiu ya mwaka huu na fumbo lake kwa ujumla na tiza kwa ujumla, kisha nije nifumbue ili Waislamu na Watanzania ambao walipata kigigumizi kwamba hawaelewi hii kitu ni nini, leo tunafumbua rasmi. Controller, twende niwekee part 1.
Okay. Wageni wangu, tumefika sasa, tunaweza kushuka.
Hatari sana.
Karibuni sana wageni wangu. Wewe bwana. Shika ncha hii.
Sasa nitachukuaje ncha wakati unaona mimi nimeshika simu bwana?
Ndugu yangu, hii ncha ni muhimu kuliko hiyo simu yako.
Kwa nini?
Kwa sababu tumepewa maelekezo hayo. Shika hii ncha.
Mimi sidhani kama neno tumesoma shule moja.
Haya bwana. Wageni wangu, twendeni. Sasa tunaelekea huku.
Baada ya kuambiwa Bwana Kobis maarufu aka Bigi, na taarifa nilionayo leo yupo humu ndani, baada ya kuambiwa shika ncha, uko sehemu hatarini ya maji, akaona simu ni bora kuliko ncha. Sasa tumwangalie Bwana Kobis yaliyomkuta. Twende namba 2.
Down! Down! Down!
Mwalimu, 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 mwalimu.
Ya.
Samahani kidogo. Kwani pambano lini?
Pambano wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Pambano wiki ijayo. Tena ni wiki inayokuja biidhnillah. Kwa mafunzo niliyompa akizingatia, tunatoboa. Come on!
Mandonga. Safari hii kweli utatoboa au kama kawaida vipigo vitaendelea kwako?
Nasemaje kaka? Safari hii tumekuja na ngumi inaitwa kata funua. Yaani sasa hivi kaa ukijua kabisa kama hujatema mate utatema meno, na kama hujatema meno utatema damu. Tumehitaji serikali tuletee ambulance kwenye pambano la sasa hivi.
Isije kawa unaongea kinyume chake.
Sasa hivi kaka tumeshika ncha. Kama tumeshikilia ncha basi jua kabisa kaka, pambano la sasa hivi ni ushindi tu.
Ncha?
Maji yanatoka kule.
Nini ko? Labda kutakuwa na mvuvi tu anaogelea.
Sijui. Mshindo mkubwa.
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunaishi kifumbo fumbo, naomba tupeleke part 3.
Msaada wa Samaria wema.
Wewe uko wapi? Tukuone, jitokeze hapo tukuone, tukuone, tunasikia sauti tu. Eh?
Niko hapa. Samahani. Naomba msaada. Nimeletwa huku na majangili wenye dhamira mbaya.
Wako wapi?
Wametoka wameenda kutafuta mwafaka ili waje kunidhuru kwa maslahi ya kishirikina.
Sasa sikia. Tunakutafutia ncha itakayoweza kukuokoa. Umesikia?
Tafadhali naomba mnisaidie.
Wakanda. Ondokeni.
Naifanyaje hii?
Shika hiyo ncha, uishike ndio itakayokuokoa. He? Vipi, kuna nini hapa?
Huyu bonge aliacha ncha na akazama.
Ehe, ikawaje sasa?
Huyu mzee aliingia kule kwenye maji akampelekea ncha na akaokoka.
Ah. Unaona uzuri wa ncha? Ncha? Vipi?
Asante sana kaka. Nimeshika ncha na imeniokoa.
Kwani hiyo ncha ni nini mpaka tunatakiwa tuishike ili tuokoke?
Ncha tutakuonyesha. Tunamuonyesha ncha kwanza aliyezama. Aliipuzia ncha yakatokea ya kutokea. Ncha ni hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Mpogolo, kwa sababu naona unafurahi sana mashallah. Bwana Bigi Kobis alidharau ncha kazama. Lakini ndugu yangu yule albino maarufu Zungu alipelekewa ncha na akaweza kutoka katika pango lenye kutisha na majangili hawakuweza kumpata. Sasa ncha ni nini? Kijana, naomba utuletee ya mwisho inayoeleza ncha ni nini na hatimaye tufumbue fumbo.
Ncha kwanza aliyezama aliipuzia ncha yakatokea ya kutokea. Ncha ni hapa.
Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, abshiru, pateni habari njema, fa inna hadha alqur'ana tarafuhu biyadillahi wa tarafuhu biaidikum, hakika ya Qur'ani hii ncha yake moja ipo kwa Allah na ncha yake ya pili ipo kwenu nyie. Fatamassaku bihi, shikamaneni nayo, fa innakum lan tahliku wa lan tadillu ba'dahu abada, kwani hakika yenu nyie hamtoangamia na wala hamtopotea baada yake milele na milele. Qur'ani hii ina ncha mbili tu, moja ipo kwa Allah na ya pili ipo kwetu sie. Uzuri ulioje, kheri iliyoje, baraka iliyoje, bahati iliyoje! Tushikamane nayo, tuienzi, tuithamini, tuitikie na tuikombatie, ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Sasa ncha kwa ncha, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka kwa Mkapa. Inukeni twende. Huyu anaumwa huyu. Inua. Anaumwa huyo. Twende.
Takbir. Kwa ruhusa yenu naomba tuseme ncha kwa ncha,
Ncha kwa ncha,
Bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.
Bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, Hadi kwa Mkapa inshallah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni ncha kwa ncha. Kama tulivyosikia hadithi ya Mtume, Qur'ani hii ncha yake moja ipo kwa Allah na ya pili iko kwetu. Tukiishika hatutoangamia na hatutopotea. Kwa hiyo safari hii ni ncha kwa ncha, na tunasema ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa.